Naomba kwa ridhaa yako kabisa itifaki niizingatie badala ya kuishughulikia. Asante. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote napenda kabisa kuchukua nafasi hii kwa niaba ya watetezi walioko hapa, kwa kuwa mimi ni mratibu wao na wananituma kazi, kukushukuru na kukuonyesha kwa kutuonyesha utayari wako wa kukutana nao kwa niaba yao. Kitendo hichi cha kukutana nasi kama watetezi wa haki za binadamu toka nchi nzima, bara na visiwani, ni upendo mkubwa kwa makundi yote ya haki za binadamu walioko hapa na wale ambao hawako hapa. Kazi yako katika eneo la haki za binadamu ni kubwa na inaonekana kote Tanzania na duniani. Taarifa rasmi kuhusu mchango wako katika kulinda na kueneza haki za binadamu kwa kipindi cha mwaka mmoja imeandaliwa kwa lengo la kutambua na kuweka kumbukumbu ya mambo mengi mazuri uliyoyafanya katika sekta hii ya haki za binadamu. Wanachama wa mtandao ambao wako hapa wanatambua mchango wako nchi nzima, na sasa wanatembea kifua mbele wakitetea haki za binadamu katika kona zote za Tanzania bila kuwa na wasiwasi wowote ule. Naomba tumpigie makofi. Mheshimiwa mgeni rasmi, wanachama hawa na watetezi wa haki za binadamu walioko hapa wanafanya kazi kubwa sana ya kukusaidia kazi yako ya utetezi wa haki za binadamu. Kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais ndiyo mtetezi namba moja. Kwa hiyo kazi inayofanywa hapa na watetezi wa haki za binadamu ni kazi ambayo wewe ungepaswa kuifanya nchi nzima, lakini hawa wako ni wasaidizi wako katika eneo hili. Kama alivyo Mheshimiwa Makalla hapa kwamba ni mwakilishi wako katika masuala ya kiutawala, na sisi watetezi wa haki za binadamu walioko hapa, Mheshimiwa Rais, ni wawakilishi wako katika eneo la haki za binadamu. Naomba tupige makofi. Watetezi wa haki za binadamu wanafanya kazi katika maeneo mengi sana, sekta, asasi. Kwa mfano, eneo la haki za binadamu kwa ujumla, yapo mashirika mengi, na shirika linaloongoza katika eneo hili ni Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, ambao pia wako hapa, ni wanachama wetu namba moja. Wapo wanaotetea haki za watoto, tukitambua kwamba watoto wetu wana haki, changamoto nyingi sana Tanzania bara na tumeambiwa ni bara na Zanzibar. Jana tuliambiwa tusiseme na waziri tusiseme visiwani kwa sababu tuna visiwa vingi Tanzania. Asante. Wapo ambao wanatetea haki za wanawake, wapo humu na wengine ambao hawako humu, bara na visiwani. Wapo ambao wanatetea haki na uwajibikaji na haki za kijamii na uwajibikaji, masuala ya utawala bora na vitu kama hivyo. Wapo hama na wengine walioko nje. Wapo wanaotetea wakulima na wafugaji, masuala ya haki, makundi maalum, waliopo pembezoni, watu walemavu na makundi mengine yote. Haya ni makundi ya watetezi wa haki za binadamu ambayo yamekuwa yakifanya kazi hapa Tanzania mchana na usiku kuhakikisha kwamba haki za binadamu zinaheshimiwa, zinalindwa na kuifanya Tanzania iendelee kuonekana ni taifa ambalo linaheshimu na kulinda haki za binadamu. Mtandao wetu huu kwa miaka 10 hii tulianza na wanachama 14, leo tuna wanachama 200, zaidi ya 200. Maana yake ni kwamba mtandao unatandaa nchi nzima na tunategemea kwa miaka 10 ijayo tunaweza tukafika hata 1000 Mungu akitusaidia. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi tulizozifanya nadhani kwa kufupisha muda zitaelezwa kwenye taarifa ambayo utaizindua utakuwa nayo. Tumefanya kazi kubwa sana za kuhakikisha hawa watetezi wanafanya kazi zao vizuri, lakini wanajengewa uwezo ili waweze kufanya kazi zao vizuri za kufanya kazi za utetezi hapa na pale. Tunatambua kabisa changamoto ni nyingi kwa watetezi wa haki za binadamu, hasa wale wanaofanya kazi pembezoni. 70% ya wanachama wetu wako pembezoni kule mashinani, na uwezo wao wa kufanya kazi kutetea haki za binadamu ni mdogo, wa kutafuta rasilimali, lakini hata uelewa. Sisi mtandao kwa miaka 10 tumewafikia zaidi ya wanachama au watetezi wa haki za binadamu ambao sio wanachama zaidi ya 4000 kwa mujibu wa taarifa yetu. Kwa hiyo kazi yetu kwa miaka hii 10 imekuwa ni kujenga wale ambao wanatetea haki za binadamu. Haki za binadamu haziwezi kutetewa kama wale wanaopaswa kutetea haki hizo hawawezi kufanya hizo kazi. Lakini pia katika kufanya hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, na ndio maana leo tumefika hapa na wewe uko hapa, tumefanya kazi hii kwa miaka 10. Kwa miaka 10 tukifanya kazi kubwa ya kuhakikisha watetezi hawa wanaunganishwa na vyombo vyetu vya kiserikali. Shughuli zote wanazofanya serikali itambue, washirikishwe. Miaka 10 hii tumekuwa tukiazimisha siku za watetezi wa haki za binadamu, na zote wageni rasmi ndio wamekuwa wageni wa siku hii. Hata wewe mwenyewe nikukumbushe, kama unakumbuka, Ulishawahi kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli yetu mwaka 2014 ukiwa mwenyekiti wa makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba, lakini mwaka 2017 tulikualika kuwa mgeni rasmi kuwa makamu wa rais, ukakubali. Baadaye ukapata dharura ukamtuma waziri wa sheria wakati huo Profesa Kabudi. Haya yote yanaonyesha kwamba wewe unawatambua sana watetezi wa haki za binadamu, na ni kwa sababu na wewe pia kutokana na historia yako umekuwa mtetezi kwa miaka mingi. Kwa miaka hii 10 tumeweza kufanya strategic engagement, yani strategic engagement zaidi ya 40 ambayo zimetufanya sisi, manake wanachama wetu hawa waweze kuunganika na serikali na kufanya mambo makubwa ambayo yameelezwa katika taarifa hii ya kwetu ya miaka 10. Tumeweza kufanya kazi nyingi sana, kwa mfano kuwajengea uwezo watetezi wa haki za binadamu kwenye kucomply, kufuata sheria na taratibu za nchi kwa kuandaa vitini mbalimbali. Kwa mfano tumeandaa vitini vya kodi, vitini vya kufuata sheria kwa watetezi wa haki za binadamu na mambo mengine yote ambayo tumeyafanya bara na visiwani. Upande wa Zanzibar kama alivyoeleza kaimu jaji mkuu, tumefanya sio tu na mahakama, lakini tumefanya na taasisi nyingi. Bahati mbaya hapa asubuhi walitoa ukuwepo, waliweza kutoa salamu nyingi sana upande wa Zanzibar. Tumefanya kazi na taasisi nyingi za upande wa Zanzibar kwa lengo la kuhakikisha kwamba watetezi wa haki za binadamu wanatambuliwa, lakini kazi zao zinafika katika maeneo ambayo ni husika. Kikubwa ambacho tumefanya kwa miaka 10 hii ni eneo la kuhakikisha kwamba watetezi wa haki za binadamu pia kwa kushirikiana na Wizara yetu ya Katiba na Sheria wanashiriki mifumo ya ndani na nje ya haki za binadamu. Na hivi majuzi tu tumekuwa kule Geneva pamoja na wizara kwa kuhakikisha kwamba kazi zile zinazofanywa na watetezi wa haki za binadamu na mapendekezo ya haki za binadamu yanakubaliwa. Na kama alivyokwisha eleza mwenyekiti wangu wa bodi, kwa mwaka huu tumeweza kupata ongezeko la mapendekezo mengi sana ya haki za binadamu yaliyokubaliwa kwa ajili ya utekelezaji na nchi ya Tanzania. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Sio rahisi kukubali mapendekezo, tena yale mapendekezo Mheshimiwa Rais ambayo yanatugusa sisi watetezi wa haki za binadamu. Mapendekezo yaliyokubaliwa safari hii yapo yale ambayo yanatambua haki zetu, asasi za kiraia, lakini pia watetezi wa haki za binadamu. Ni mabadiliko makubwa ambayo hatuna budi kujivunia sisi hapa Tanzania kama watetezi wa haki za binadamu. Kikubwa Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa watetezi wa haki za binadamu kazi wanazofanya huko, kwa mfano katika eneo tu la kutoa msaada wa kisheria, kwa mwaka mmoja tu baadhi ya wanachama wetu wanaweza kufikia zaidi ya watu 100,000 katika msaada wa kisheria. Hao ni wanachama tu ambao tulionao 200 ambao baadhi yao wanafanya msaada wa kisheria. Zaidi ya kwa mwaka mmoja wanafikia Watanzania 100,000 katika msaada wa kisheria. Lakini wapo ambao wanafanya kazi katika sekta ya elimu kama kielimu na wadau wengine, wameweza kuwafikia Watanzania wengi kwa njia moja au nyingine, lakini pia kuongeza Tanzania, kuifanya Tanzania iweze kupata rasilimali nyingi kutoka nje za kigeni kwa ajili ya kufanya hizi huduma ambazo wakati mwingine kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi ni kazi ambazo zingepaswa kufanywa na serikali. Lakini hawa wadau watetezi wa haki za binadamu wamekuwa wakitafuta rasilimali kutoka nchi mbalimbali kwa lengo la kuisaidia serikali yetu kufikisha ile miradi na malengo ya serikali katika mipango ya maendeleo iweze kutekelezeka. Katika mpango wetu wa maendeleo wa miaka 5, asasi za kiraia zimetajwa na tunashukuru sana kwa awamu hii ya kwako, tumetajwa kwa kiasi kikubwa kama watu ambao ni wadau katika kutekeleza mpango wa maendeleo wa miaka 5, na wametaja kabisa kule kwamba asasi za kiraia kama watetezi wa haki za binadamu wana, kwa mfano katika sekta ya afya wanachangia asilimia 40, katika sekta ya elimu kwa mfano elimu ya juu wanachangia kwa asilimia 50, na taasisi hizi zipo taasisi zisizo za kiserikali, lakini ziko zile ambazo pia ni taasisi za kidini. Sisi wote tunawatambua hawa kama watetezi wa haki za binadamu kwa sababu kutoa huduma za kijamii kwa mfano maji, afya, elimu ni sehemu ya haki za binadamu. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na haya yote ambayo mazuri wewe umeyafanya na watetezi hawa wamefanya kwa miaka yote, tuna mambo kadhaa ambayo tunaomba utusaidie kutufanyia. Kwanza kabisa, ili tuweze kulindwa na kutambuliwa vizuri, tunaomba kuwe na sera au sheria ambayo inatutambua sisi watetezi wa haki za binadamu. Katika Umoja wa Mataifa mwaka 1998 kulikuwa na azimio linalotaka nchi zote wanachama waweze kutunga sheria ambazo zinawalinda na kuwatambua watetezi wa haki za binadamu. Tumekuwa tukipata changamoto nyingi, wakati mwingine tunaweza tukabambikiwa kesi, tunaweza tukakuta tukapata wanachama hawa wanafahamu changamoto kupata vibali za kufanya kazi, lakini wakati mwingine kuhisiwa kwamba sisi ni wapinzani, na tunashukuru sana jana waziri wetu wa Katiba na Sheria amesema watetezi si wapinzani. Hizo changamoto zimekuwa zikitukumba, naomba mpige makofi.
Zimekuwa zikitukumba sana na kutukwaza na kutuzuia kabisa wakati mwingine tusifanye kazi zetu vizuri. Wakati wa uchaguzi kwa mfano mwaka 2020 tulipata changamoto sana. Yale mashirika makubwa ambayo yalikuwa yanafuatilia na kutoa taarifa ya uchaguzi yalikosa vibali, lakini changamoto kubwa zaidi iliyojitokeza ni baadhi ya asasi za kiraia kufungiwa akaunti zao zaidi ya 15, tukiwemo sisi Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu. Kwa hiyo tunashukuru sana, ujio wako umeleta unafuu mkubwa kwa watetezi hawa wa haki za binadamu, na ndio maana Mheshimiwa mgeni rasmi tuliamua siku ya miaka 10 hii tuweze kuwa na wewe hapa kama mgeni rasmi, tuweze kukutambua na kukupongeza, lakini tuweze kusikia na maneno yako kama alivyosema mwenyekiti wetu wa Afrika kwamba wewe ni suluhu, maana yake unaweza kuwa ni faraja kwa wale ambao wamepata changamoto. Lakini kikubwa Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na hilo, mtandao wetu huu wa haki za binadamu ili uweze kufanya kazi vizuri unahitaji sasa kuwa na eneo ambalo hawa watetezi wote toka nchi nzima wanaweza wakakutana na kufanya mikutano. Tumekuwa tukisikia Wakili House, tumesikia Mwalimu House, tunataka tusikie sasa na Watetezi House. Tayari tuna rasilimali ndogo za kujenga jengo tumekusanya kwa kupitia michango ya wanachama hawa na wahisani wetu. Tulicho changamoto tulionao na mkuu wa mkoa yuko hapa ni hatuna eneo la kujenga hiyo Watetezi House. Kwa hiyo tunaomba kabisa na wako hapa wanapiga makofi angalau wapate eneo la kujenga Watetezi House. Naomba niishie hapa kwa sababu naamini kabisa tutapata muda wa kuzungumza na wewe mambo mengi, lakini nikushukuru kabisa Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kupata nafasi ya kuja na sisi kusherehekea siku hii ya miaka 10 ya mtandao wa hawa watetezi wanaotetea haki za binadamu hapa Tanzania.